Asante.
Mlijipanga kuvuna alama tatu lakini imekuwa tofauti. Vipi mbinu zenu zilikuwaje?
Hayo ndio matokeo ya mpira. Tumekubali tumepoteza, lakini sio mwisho wa mashindano. Kufungwa kwetu sisi leo tumejifunza kwa nini tumefungwa, tutafanya kazi mechi inayokuja.
Nadhani mlikosea wapi hasa mpaka Yanga kwa wazibu siku ya leo?
Yanga amesaidiwa na wachezaji waliokuwa nao. Quality ya wachezaji ndio imetuadhibu leo.
Mlionekana kupata nafasi nyingi lakini hamkuzitumia. Nini shida hasa?
Nitarudia tena, quality ya Yanga wangepata nafasi 10 kama mbili ambazo tumepata sisi zingeingia zote 10. Tumepata nafasi karibuni 3 sisi.
Yanga wametangaza ubingwa mbele yenu hapa na tayari ni mabingwa rasmi wa ligi kuu. Mtaenda kukutana nao katika nusu fainali ya FA. Vipi mmejipangaje kuhakikisha kwamba
Kwanza nawapongeza Yanga kwa mabingwa wa nchi, lakini kubwa kufungwa kwetu sisi na Yanga leo sio kama tupoteze mechi ya kule. Sisi tumeona uzuri wao, tumeona udhaifu wao, basi tutaingia kivingine, si mechi ya fainali.
Kwa hivyo ambacho kocha umekisema, Yanga na timu nzuri na mmepoteza mchezo wa nyumbani na kadhalika leo ugenini. Huoni kama katika mchezo wa fainali huenda ikatokea kile ambacho kimetokea katika mchezo wa timu hii?
Hapana, si kweli. Mpira ndio na historia. Mpira ndio na kama ninavyosema leo tumefungwa Yanga. Tumeona makosa yao na uzuri wao. Tutafanyia kazi mechi ya fainali. Tunacheza mechi za ligi hapa. Tunakaribisha makosa tukifika kuna fainali, sio matokeo leo tena. Hatuwezi kuwa kufungwa mara tatu na Yanga, sio.